Kama uko nayo peleka na usipewe sheria. Mke wangu huyu hapa, mimi niliambiwa nichimbe kiara. Kiara ni kama shimo la takataka. Nikasema hakuna kiara nachimba, chukueni kila mnachukua. Nikaambiwa haitaandikwa mahali, iandikwe isiandikwe, nishapeana. So muandike msiandike, shauri yenu, maana sikununui. Si ni Biblia inasema huyu aje kwao na mimi niende kwao. Lakini dada, kile kinakumaliza ni kwa sababu ya kuogopa. Unaogopa, unatetemeka, mpaka unakosa kulipia watoto shule, maana lazima upeleke pesa ya mahali, maana binti yako ameshapata mchumba na anataka kuolewa kwa haraka. Wacha nikuambie, yule ataoa kwangu akija na hela sawa, akija bila hela sawa. Maana maandiko inasema huyu aache na huyu aache waambatane. Akija bila chochote, nawaambia wanangu, ninawabariki. I speak blessing upon you. Endeni muzae muongezeke. Hata wakija hata bila shilingi. Maana ni maandiko. Na baba amenishika na mkono wa haki. Nilishughulikia ndugu mmoja Mkamba. Mwikamba. Akiwa mwembamba kama sengenge. Mwembamba, hali imemkaba, imekuwa mbaya. Nikamshughulikia kwa ajili ya harusi. Akaniambia, man of God, mimi sina kitu, maana nafanyaga vibarua baba. Na kibarua naweza fanya siku 3 nikasimamishwa. Naweza fanya wiki nikasimamishwa. Naweza fanya hili. Nikamwambia kuoa sio hiyo kazi. Kuna mahali Mungu alisema uoe kwa sababu una kazi? Hapana. Ukifikia kuoa, oa. Hata Paulo anasema oa, usiwake tamaa. Wale watu ambao unaona wamefanya wamama wadada wengi kuwa single mother ni hawa watu ambao wanasemaga sina uwezo wa kuoa. Wanajua kuzalisha lakini kuoa hakuna. Ni hao. Maana ama single mother walitoka wapi? Where did they come from? Kuna mama alizaa peke yake? Si walizalishwa na mtu? Lakini kuna mtu unakuta ni muoga wa kuoa kwa sababu anaona hataweza familia. Sasa yeye anazalisha mtu wa watu, anampa mashine ya kulea, anampa mashine ya kusomesha.